Tuangalie somo ambalo ni muhimu sana. Ili somo linahusiana na kukaukiwa mate mdomoni, tunaita dry mouth. Kukaukiwa mate mdomoni inaweza kusababishwa na sababu mbalimbali. Sababu hizo ni pamoja na magonjwa kama Sjogren's syndromes. Hayo ni magonjwa ambayo hutokea baada ya macho kukauka, unaona tunaita dry eyes. Lakini pia hutokana na matatizo ya mifupa, tunaita arthritis. Na magonjwa haya hushambulia sana wakina mama kwa kiasi kikubwa. Lakini pia huweza kusababishwa na magonjwa kama Parkinson disease, magonjwa ya HIV na pia matatizo ya kisukari. Mara nyingi hawa watu wako katika hatari ya mate kukauka mdomoni mwao. Sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea kukaukiwa kwa mate mdomoni ni pamoja na matatizo ya chemotherapy pamoja na radiation therapy. Mara nyingi wale watu ambao wanapigwa chemo huwa na tatizo hili kwa sababu huharibu cells kwa kiasi kikubwa sana. Na utakuta mfano wale watu ambao wanaugua magonjwa kama saratani ambao wanatakiwa apigwe chemo, mara nyingi matatizo hayo wakuta kwa kiasi kikubwa. Lakini pia sababu nyingine ni pamoja na ajali kwenye mishipa ya fahamu au zile nerves ambazo hutoa taarifa kutoka kwenye brain, kwenye ubongo kupeleka kwenye mdomo hata na sehemu za macho. Hii inaweza kapelekea kukaukiwa kwa mate katika mdomo wako. Na sababu nyingine ni pamoja na matumizi ya madawa mbalimbali, tunaita medications. Kuna aina 400 za madawa ambazo endapo utazitumia mara kwa mara huweza kupelekea kukaukiwa mate mdomoni. Hivyo basi tunashauri watu kwamba tusipendelee sana kutumia dawa hizi za hospitalini mara kwa mara, labda utumie ukiwa una shida mara. Na hebu sasa tuangalie ushauri kwa wale watu ambao wanakaukiwa mate mdomoni. Ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifata vikakusaidia kuepukana na tatizo la kukaukiwa mate mdomoni? Ushauri namba 1 tunasema kwamba ni vizuri ukafata njia nzuri ya kupiga mswaki. Mfano tunasema kwamba ni vizuri ukapiga mswaki asubuhi na usiku baada ya kula ukapiga mswaki. Kwa hivyo inaweza kukusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Na ushauri namba 2 tunasema kwamba ni vizuri ukaepukana na jamii za tumbaku, kahawa na vinywaji ambavyo vina alkoholi kwa kiasi kikubwa. Na ushauri namba 3 tunasema kwamba ni vizuri unapokunywa maji, jaribu kunywa maji kidogo kidogo. Hii inasaidia sana kuweka unyevunyevu kwenye mdomo na itarahisisha uzalishaji wa mate katika mdomo wako. Lakini ushauri nyingine ni vizuri ukatumia tiba. Kuna mmea aina ya mint. Mmea huu inatibu magonjwa mengi sana ikiwepo uzalishaji wa mate katika mdomo wa binadamu. Kwa hivyo ni vizuri ukachukua mmea aina ya mint ukachanganya na mdalasini, lakini pia unaweza ukachanganya na limao, ukavichemsha kwa pamoja hivyo vitu vitatu, na baadaye uwe unakunywa kidogo kidogo. Itakusaidia sana katika kuzalisha mate katika mdomo wako. Ushauri nyingine tunasema kwamba jaribu sana kutumia machungwa na malimao, vitakusaidia sana katika kuzalisha mate mdomoni. Lakini ushauri nyingine ni kutotumia vyakula vikavu, mfano mkate ambao tunatumia mara kwa mara au vyakula kama machapati, maandazi. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinapelekea au kuongeza kasi ya kukaukiwa mate katika mdomo wako. Kwa hivyo epukana na hivyo vitu, na badala yake kama unatumia mkate basi iloweke kwenye maji au at least iwe na maji kidogo ndipo uweze kutumia. Na kingine tunasema kwamba usipendelee sana kutumia madawa za hospitalini mara kwa mara, kwa sababu tumeona kwamba ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kupelekea kukaukiwa mate katika mdomo wako. Lakini nyingine tunasema kwamba ni vizuri ukamtembelea dokta mara kwa mara. Kama una tatizo la kukaukiwa mate mdomoni, huwe unamtembelea dokta ambaye anahusika au ambao ni dentist, ambao ni mtaalamu wa matatizo ya mdomo na meno au jino, ili kuhakikisha kwamba tatizo lako linakuwa vizuri au analirekebisha vizuri. Kuna baadhi za dawa ambazo watu wengi hutumia kuongeza uzalishaji wa mate katika midomo yao. Na mfano wa dawa hizo ni pamoja na pilocarpine ambao watu wengi huchukua mahospitalini kwa tatizo la kuongeza mate katika midomo yao. Lakini hizi dawa hazifai sana endapo utazitumia kwa kiasi kikubwa. Na sababu nyingine tunasema kwamba epukana na kutafuna jojo mara kwa mara, au kama mtu anapendelea sana kutumia pipi, jamii za pipi au peremende, haifai sana kwa tatizo hilo, kwa sababu zitazidisha tatizo la kukaukiwa mate mdomoni. Kwa hivyo epukana na hivyo vitu. Na kingine tunasema kwamba epukana na vinywaji vya sukari kupita kiasi. Na leo sina la ziada. Asante na ubarikiwe sana.